Unaambiwa inawezekana ikawa rahisi sana wewe kuwa kitu chochote ambacho unataka, lakini sio kuwa Diamond Platnumz, kwa sababu jamaa amekuwa haishiwi lawama baada ya yeye kutupostia ama kutuinform kwamba kesho atakuwa akifanya yale ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Eid el-Fitri. Swala la baba yake limeingilia kati bwana, baada ya mtu mzima yeye kutuahidi ama kutuinform pia kwamba yeye atakuwa akifanya yake mitaa ya Tandale ambako amezaliwa, atakuwepo huko kwa ajili ya kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini wananzengo ama binadamu ambao tuko nao karibu wameona si mbaya ama si vizuri ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Natamani pia nijue wewe kwa upande wako hapo chini kupitia sehemu ya comment, kipi ni kipi ambacho unacho kwenye kichwa chako, yani ni kipi unaona ni chenyewe kwenye hiki ambacho mimi najaribu kukiweka hapa, kwa sababu pia nimeona kama imekuwa sitofahamu, lakini pia ukubwa wa Diamond Platnumz sijui ndio ule unaitwa ukubwa jalala, mimi nashindwa kuelewa, licha pia ya taarifa ambazo tulizipata kwamba mtu mzima Mzee Abdul si baba yake na Diamond Platnumz, lakini hajaachwa salama. Kuna kitu kimeingilia katikati hapa, na mimi nikasema ndugu zangu mnatamani kukifahamu bwana. Sasa ukiachana na mchongo ambao Diamond Platnumz ametoa kwamba anahitaji kula ama kusherehekea Idi na ndugu zake kutokea mitaa tofauti tofauti, lakini kumekuwa na kitu hapa naweza nikasema ama sintofahamu fulani kuhusu baba yake, kwa sababu tatizo ni kwamba inaonekana kama anakumbuka vitu vingi kuvifanya, lakini mzee mzima Mzee Abduli ni kama hakumbukwi kwenye hili. Sasa hii pia imenifanya nitamani kujua pia mtazamaji wa Gospel Unlock, una kipi kwenye kichwa chako kuhusiana na hii taarifa ambayo tumeletewa pia, ambayo nimeiona imechezea, comment zimekuwa nyingi sana, watu wanamlaumu sana Diamond Platnumz kwamba babako na vitu kama vile pale. Baada ya yeye Diamond Platnumz kutoa taarifa kwamba atakuwepo mitaa tofauti tofauti kwa ajili ya kusherehekea Idi na ndugu zake wale tofauti tofauti, sasa ambao ni kama vile ambavyo yeye mwenyewe ametoa mwongozo kuwepo Tandale, lakini Mkubwa Fella kuwepo Morogoro, Mkubwa Fella kuwepo Tanga, lakini nani Babu Tale kuwepo Morogoro, na Ricardo ambaye yupo atakuwepo Kariakoo. Sasa kumekuwa na sintofahamu, watu walikuwa wanataka kujua atatoa tamko gani kuhusu baba yake, kwa sababu baba yake ni moja kati ya watu ambao huyu sasa hivi tunamuita baba mlezi, yani moja kati ya wazee ambao wanaonekana kuwa na maisha magumu, halafu Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa hamuongelei. So hii imeonekana kama hii kitu ambayo anataka kuifanya Idi haina mantiki yoyote kwa sasa, kwa sababu baba yake pia yupo kwenye situation mbaya. Inakuwaje yeye anataka kufanya kile ambacho anakiona ni bora kwa watu wengine tu na baba yake akiwa anaendelea kuteseka? Bwana, bongo usihame, kwa sababu bongo siku zote hakuna gadogo. Mimi kila siku nasema bwana, nilijua. Unajua Diamond Platnumz wakati anaweka wazi hii taarifa kwa ajili ya kushika watu mikono ya Idi, nilijua tu kwamba lazima kutatokea taarifa za aina hii, baba yake lazima ataingiza katikati hapa, na ndio nilichokiona sasa. Mtazamaji, sijui kwa upande wako unaichukulia vipi hii kitu baada ya kuonekana kama anachokifanya hakina maana, kama hatokuwa na msaada wowote kwa baba yake Mzee Abdul, au vipi? Baba ambaye amemlea pia tunavyofahamu na tunaambiwa amemlea mpaka form 1 au vipi? Sasa kumekuwa na maswali mengi, watu wanatamani kujua kwamba Mzee Abduli anasaidiwa vipi. Achana na kusaidia watu wengine, ni sawa wanavyofanya ni vizuri, lakini vipi kuhusiana na Mzee Abdul mwenyewe ambaye ni babako Diamond Platnumz? Bwana, watu wanasubiri majibu kuona nini ambacho kitajiri, lakini sidhani kama atajibu pia kwenye hili, na nimeona kama linamdisappoint pia, na kama atakuwa na jambo la kumsaidia mzee wake basi itakuwa ni siri yake na anaweza akafanya hivyo pia, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia huwa anafanya ni under carpet, na amewahi kusema pia amemsaidia sana yule mzee, japokuwa hapendi kuweka private. Ni mzee tu ambaye yeye mwenyewe Huwa anajichanganya sometimes. So comment yako naiomba, ni muhimu sana hapo niweze kujua pia, je, niliyoyaona kupitia account tofauti tofauti ni yale yale mpaka kunako Gospel Unlocked kwa mafans ambao wanaifuatilia vizuri, au ndo vile nijue tu kwamba tunatofautiana akili bwana. Hii ni Gospel Unlocked TV yako pendwa kabisa. Mimi naamini kesho ndo ile siku ambayo ni bora kabisa kwako, lakini pia kwangu pia. Mwenyezi Mungu anayo taarifa yako.